Bwana, aliye mbele yetu ni sehemu ya waandaaji wa mashindano ya Barbarian Ramadhani Cup 2025. Anakwenda kutuambia jina lake, lakini pia atakwenda kutuambia siku ya tatu hii ya mashindano kwake yeye kama sehemu ya mwandaaji ni nini anaweza kuzungumza kwenye upande wa tathmini. Jina lako nani kiongozi?
Mimi naitwa Mustafa Mohamed. Ni supervisor upande wa Barbarian. Na tunamshukuru Mungu, mchezo unazidi kuwa mzuri na mashabiki wanazidi kuongezeka, na upande wa leo tumeona hat-trick ya mpira mzuri, yani ni ushindi ushindi na fair play, fair play.
Fair play.
Fair play. Hatutaki mambo ya sijui kamshikisha huyu kamshikisha huyu, no. Tufanyishe kila kitu yani iwe fair play. Game ili ionekane iwe nzuri na mashabiki waongezeke kwa wingi.
Nini ambacho unaweza kuziambia timu ambazo zimeshacheza na zile ambazo bado hazijacheza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye uwanja huu, namna ushindani ulivyo, unawapa nasaha gani timu zingine ambazo bado hazijacheza hapa?
Wajipange kwa kweli, kwa sababu waliopita wanacheza na wanajitahidi. Kwa hiyo na wao wanaokuja pia vile vile wanatakiwa wajipange kwa kweli, kwa sababu mechi inazidi kuwa nzuri. Sisi tunataka tu ushindi na ubingwa uwanjani. Yeah.
Management ya Barbarian Ramadhani Cup 2025, neno lenu kwa wanamichezo, wachezaji na jamii kwa ujumla kuhusiana na hichi kinachoendelea hapa?
Kuhusiana na
Nini ambacho unawaambia jamii sasa ambayo mashindano yapo haya na nyinyi ndio mnasimamia, mnawaambia nini kwamba kinaendelea kitu gani hapa kwa watu ambao hawajafika?
Watu ambao hawajafika tunawakaribisha sana. Karibuni sana hapa uwanja wa JK, na michezo inazidi kuwa mizuri, na kila atakayekuja tunawakaribisha sana mashabiki waje kwa wingi. Na kwa upande wa usajili tayari tushamaliza usajili. Yeah. Kwa hiyo watakao kuwa wanakuja kuangalia mpira au kucheza mpira, kwa sababu listi tayari ishapangwa. Yeah.
Mimi la mwisho kabisa, kama kuna kitu sijakuuliza unaweza kukizungumza, karibu uzungumze. Either chochote kile ambacho unaamini unaweza kukizungumza.
Ni hilo tu, ni hilo tu. Sina mengi zaidi hayo.